Anakimbia bila mawe.
Alikuwa mwalimu, leo hii ni jambazi. Hapa. Jamaa alikuwa mwalimu, leo hii unaambiwa ni jambazi. Alivamia nani? Amewahi kuvamia nani? Tujue.
Amevamia nani mwalimu?
Tujue.
Mwalimu ni waita.
Tumeambiwa alivunja. Je, amewahi vunja wapi?
Wanaibia mama mboga, wanaibia baa, wanaiba maduka.
Wenyewe ndo tangu waje ndo wanabomoa hapa.
Kwa majina naitwa Wilson Obongo. Wilson Obongo ni mfanyikazi wa idara ya IPOA. IPOA ni mamlaka huru ya kuchunguza mienendo ya polisi. Tulisikia kile kitendo kilitendeka huku on 25th of December this year, na ndio maana tumefika huku leo. Kazi yetu inaanzia leo, uchunguzi. Tunataka tujue ni nini kilisababisha kifo cha Samuel. Hiyo ndio maana tumekuja kutoka Kisumu. Tungependa kupata cooperation from the family members, witnesses, those wale wenye walikuwa kwa hiyo scene. Tungependa kupata cooperation from you. We'll be interviewing you and taking your statements, which will help us in the process of investigation. So in the meantime, we just ask for calmness, tusikuwe na vurugu, tukuwe tu watulivu ili hii mchakato ya uchunguzi ikuwe smooth. Ours is to give the family justice. We stand for justice and nothing but justice. So whenever you see us here, be rest assured that each and every officer who misused his firearm or who misused his office will be investigated and necessary actions taken against him or her. So tunawaomba tu mkuwe na utulivu. We'll be meeting some of you in secrecy and recording their statements, which is between us and the witnesses who are persons of interest in this matter. So we are just asking for your cooperation and calmness. Poleni sana for the loss. Asanteni.
Hamjambo. Halo. Hamjambo. Asante sana. Mimi ninajua shida ambayo imetokea na tunasema pole kwa familia na pole tena kwa watu wetu wa Kenya. Relax. Relax. Asante sana mheshimiwa kwa cooperation ambayo umetupatia tangu juu jana mpaka leo, na vile tulisema timu ya IPOA ni mzuri, wamefika na tunawakaribisha hapa kwetu Kuria East. Najua mtatusaidia kufanya kazi vile mnaweza, ndio tupate culprit ni nani.
Police officers have done what we are ambayo inatuweka sasa tunakaa vile tunakaa. Unaona? Sasa huyu ofisa ambaye alifanya hiyo, tulianza investigation jana, tumerecord statement yake na statement zingine bado inaendelea. Alafu we were also tulikuwa na ngoja watu wa IPOA wafike. Mheshimiwa ameniuliza swali ambaye mimi ni wenu. Okay. Najua ndugu yako ndiye amepotea, ndugu yako amekufa, na mimi na nyinyi tuko kwa majonzi, unaona? But tukiongea kama serikali tunasema pole kwa family na pole kwa wacha tuwe na oda kidogo. Swali ambaye nimeulizwa, timu ya IPOA na timu ya DCI na timu ya CCI wako na majibu. Wacha tuwe na oda kidogo. Swali ambaye nimeulizwa, timu ya IPOA na timu ya DCI na timu ya CCI wako na majibu.
Bwana DCC, wewe ndio kiongozi wetu hapa wa usalama. Wewe ndio president ametuma hapa kwamba uangalie usalama wa watu wake hapa Kuria hapa. Wewe, hakuna mwingine. Hawa Wakuria hawa unavyoona hawa wanatii sheria. Wanatii sheria kabisa. Kitu watu hawa wanataka kusikia. Kama hauna jibu, wewe unasema hauna jibu. Kwa hivyo tutauliza kwa heshima. Wewe kaa tu chini. Tutauliza kwa heshima. Nataka tuulize kwa heshima. Huyu bwana wa IPOA atuambie sheria inasema nini, so that wananchi wajue nafasi yao, watofautishe nafasi yao na tofauti na nafasi ya serikali. Wewe tuambie sheria inasema nini. Na mtu ameua kijana yetu, alafu wamekuja kuleta malalamishi. Huyo huyo aliyeua kijana yetu ako na bunduki, anapiga watu wake na risasi. Inaonekana wazi. Hayo ndio maneno nimeuliza huyu DCC, anasema hajui. Sisi we are not experts kwa maneno ya security. Eleza hawa wananchi waelewe kwamba je, mtu akishukiwa ameua mtu anaendelea kuwa na silaha au hapana? Na kama hafai kuwa na silaha, huyo aliyeua kijana yetu kwa nini bado ana silaha na uniform na anaendelea kupiga watu wake?
Nimeulizwa maswali na nitayajibu hivi. Kitendo kama kilichofanyika tarehe 25, kuna yule alihusika na anajulikana. Ingawa anajulikana, hafai kuwa na silaha. The first duty is to disarm that officer. So that ought to have been the case. Hafai kuwa na silaha as the investigation begins, and we are going to drive this investigation expeditiously na inaenda kuisha on record time. We are so sorry kwamba mpaka wa leo tunaelezwa kwamba the suspect officer bado ako na silaha. Hiyo ni ulegevu upande wa polisi. Ni ulegevu polisi, and we are going to take action on that immediately. Poleni.
Otegera. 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 Tuko hapa. Sikiliza. Tuko pia tuheshimiane. Nataka munipe nafasi. DCC ametumwa hapa na President William Samoei Ruto. Huyu ni agent wa president huyu. Ingawaje kuna tatizo ambaye tunaona sisi, lakini ni agent wa president. Kwa hivyo tutamsikiliza. Kuna utepetevu umeendelea hapa. Hauwezi kuua mtu, unajulikana umeua mtu, alafu bado uko na silaha. Wewe ndio unaongoza kikosi cha kufukuza wananchi ambao wanalalamika. Kwa hivyo, na unarushia watu matia gas. Kwa hivyo hiyo tumeona na kwenye clip na wewe umeziona. Nimekuuliza leo asubuhi, huyo ofisa amechukuliwa hatua gani? Hiyo ndio wananchi wanataka kujua. Hatua gani? Hatua gani?
Halo, wacha tutulie. Kweli mheshimiwa amesema mimi ni agent ya Office of the President here, na heshima kama iko vile mheshimiwa ameuliza, ni kweli tuliongea na mheshimiwa asubuhi, na jana tulikuwa na county commissioner here tukiongeleza nyinyi na tukiombeleza pamoja. Haya, asubuhi mimi nilitoka nikakuja kwa ofisi, kutoka ofisi yangu nikaenda mpaka kwa polisi. Of course tukapata polisi walikuwa wamejiandaa, lakini sasa mimi mwenyewe, haya, ndio hiyo inakuja, ndio hiyo inakuja. Haya, asubuhi nikakuja vile nilipata yeye na bunduki na nikapata yeye na tear gas kama mbili, lakini I made sure that he was disarmed and amewekwa ndani akae huko tukingoja. So mheshimiwa, that one, hiyo mimi nilifanya mimi mwenyewe na mtu hana bunduki. Mimi ndio nimenyang'anya 3 G3 na nini mbili, nini tatu. Sasa relax, kila kitu itafuata sheria, na ndio sababu sasa tumesanyana hapa wote, ndio justice ipatikane kwa familia. So hiyo ndio vile nimefanya na imetendeka.
Asante sana. Sasa sikiliza, wananchi, naomba mnisikilize. Naomba mnisikilize. Naomba mnisikilize, naomba mnisikilize. Hatutaki kupatia mtu nafasi yoyote aponyoke sheria. Unanielewa? Tukiendelea jinsi hii, tunasaidia mtu kuponyoka sheria. Na huyo mtu kama ataua mtu mwingine, itakuwa ni kwa sababu hawa wamemwachilia kuua mtu mwingine. Sisi hapa Kuria, huyo ndio Mkenya wa mwisho ambaye huyu bwana ameua, na washirika wake wale wawili. Kuna mama, tuliambiwa kuna askari mama alikuwa anamfuata kijana mwingine ndugu yake na huyu marehemu, Anamfuata kumpiga marisasi kwenye nyumba ambayo haijakamilika pale, na yule afisa waliyekuwa naye. Tunataka kusikia majina yasiyopungua 4 5, sio mtu mmoja. Hatutaki kusingiziwa na kutumia mtu sio mtu. Tunaelewana vizuri? Basi sasa ngoja, watu hawa wanawajua. Huyo bwana hakuwa peke yake. As you disarm huyo ambaye risasi yake ilifeta liliua kijana yetu, you must disarm huyo. Mmesema nani? Mwingine nani? Mwingine Ochichi, Abdi na nani? Na Kang'ethe na OCPD. Sasa sikiliza, na ninajua ninakuwa recorded hii na itafika kwa president hii. Mimi kitu sitakubali hapa. Sitakubali. Sikiliza. Sikiliza.
Mheshimiwa yuko hapa, mnyamaze atueleze, yeye amekuja kutatua tatizo.
Kitu mimi sitakubali. Kitu mimi sitaki kukubali. Sikiliza, sikiliza. Hautalenga mtu mmoja tu na kituo cha Kegonga kimeoza, alafu unafikiria utatusaidia. Hautusaidii. Na sisi hatusemi wafutwe kazi kwa sababu hatuna nguvu hizo. Sisi tunasema wataondoka hapa, kitumbua chao kitaingia motoni, kitaingia mchanga huko mbele mbele huko. Lakini hapa Kuria hauwezi ukatuua kiholela, na nataka na munisikilize vizuri, hautaua Wakuria hapa kiholela, haitawezekana. Hawezi kuweka mtu mwalimu kijana mdogo unamgeuza jambazi sugu, umekuwa ukimtafuta miaka. Hakuna kitu kinaghadhabisha kama senior police officer ambaye tumeheshimu hapa, amekaa karibu miaka 7 sasa hapa, anasingizia mtoto mdogo miaka 30, mwalimu anangoja kuajiriwa kazi, kwamba amekuwa akimtafuta miaka 15, ni mwizi sugu. Kwa hiyo mimi naachia hapo nikiwaomba kitu kimoja, kwa sababu hatutaki wahalifu hawa walio ambao wamevaa uniform waponyoke sheria. Naomba munisikilize. Kuna mwakilishi wa rais hapa, lakini na mimi pia ni mwakilishi wa rais. Unanielewa? Nataka niwaombe jinsi Mheshimiwa William Ruto anawapenda. Mambo haya nimeongea naye jioni, nimeongea na waziri wake Kindiki, nimeongea na PS Omolo. Ndio maana mumeona hii movement yote imefanyika hapa. Wakati mtu anajificha pale nyuma anasema uongo, na sisi wote tunajua alikuwa mlevi hapa, anakunywa pombe, anapigana ovyo hapa. Akishamaliza kupigana umambo ya ukipumbavu hapa, anajikuta kwamba sasa nia yake sasa auwe watu wengine huku. Tunajua hiyo. Wananchi hawa sio wajinga. Nyinyi maafisa wa IPOA nataka niwaombe. Sisi hatuna nguvu. Sisi hawa hatuna nguvu. Kazi yetu tu ni kuwachagua viongozi. Tumemchagua Mheshimiwa Rais atuongoze. Na wewe fanya uchunguzi wako. Kuria hii ilikuwa na matatizo mengi sana. Mheshimiwa Rais alikuja kwa kiwanja hapa tu, hapo hapo, akazungumza na hawa vijana na wengine wengi, akatuomba tuachane na maneno ya fujo, tuachane maneno ya kuiba ng'ombe, cattle rustling ikaisha. Akatuomba tuachane na maneno ya kutengeneza. Yule anayekuambieni kwamba Mkuria hapa ana tatizo ya bunduki ya polisi, huo ni mshenzi, ni muongo. Hawa tulikuwa tunatengeneza bunduki zetu sisi hapa. Kwa hiyo tuliambiwa tuachane na hiyo, tuishi maisha ya kisasa, tukawacha. Tuliwacha kwa sababu Mheshimiwa Rais alituambia hii sio njia ya kutembea. Jinsi tu anavyotembea Pokot na sehemu zingine Turkana na kwingine, anawaambia wale watu. Na nitumie nafasi hii pia kuwaomba wale ambao ni wa Pokot, wale wa Turkana na wengine ambao bado wanafanya mambo ya aina hiyo, waige kutoka kwa Mkuria. Rais alikuja hapa akiwa deputy, akatuambia wachana na hii maneno, sio maisha mazuri.
Tuliwacha hiyo mji wetu umekuwa. Sisi tukabembelezana, tukachukua pesa ya CDF 57 million shillings, labda sasa inafika 60 million. Tukajenga hii police station. It is the best police station in the entire Migori County. Tumetoa kwa pesa yetu ya CDF. Sisi ndo tulipenda polisi waje hapa kwa sababu tulitaka amani. Hatuwezi kujenga the best police station in the entire Migori County. Nafanya uchunguzi wako. Tunachukua 60 million shillings za CDF, pesa ya Wakuria ingeenda kujenga mashule yetu. Tukajenga police station tukifanya urafiki hawa maaskari hawa. Juzi hapa wakati watu wameleta shida hapa Sirari, vijana wetu hawa ndio walisaidia kupatikana kwa wale watu waliua yule Mwangi yule pale Sirari. Hawa vijana wetu hawa unaodharau hawa, na wakapatia the same police officer hiyo information, huyo bwana akashikwa, ameuawa juzi. Wakuria hawa wanashirikiana na polisi kuleta usalama, kwa sababu Wakuria hawa wanaelewa kwamba usalama ni wao kwa faida yao. Sisi tuko busy, tunaenda shamba, tuna mifugo yetu, tuna mambo yetu tunafanya. Haiwezekani, haiwezekani kwamba kwa hayo yote mazuri tunayefanya, tumejenga police station nzuri, tumeweka mapolisi hawa kwa urafiki. We are the ones giving them information. Uhalifu uteremke ni kwa sababu hawa wananchi wameamua kuambia mapolisi information. We give them information. Ikiwa sisi tunapeana information ili amani iwepo, security iwepo, inakuwaje sasa umekuja umeshiba vinono vya Wakuria? Sasa unaanza umetuona sisi ni wajinga. Unaanza kutembea kwa kama ni pombe umetamani sana. Kwa sababu gani usinunue pombe unakula mshahara wewe? Kwanza wananchi hawa ndio wanakuajiri wewe, wanakulipa mshahara. Badala ya kuchukua pesa yako ununue hiyo pombe ambayo umependa, unaingia kwenye bar, unaanza kubomoa counter, unachukua pombe tu. OCPD unatuma vijana kuja kuchukua pombe kwa mabaa. OCS ndio hao wanatajwa, huyo anayeitwa nini huyo Ochichi sijui nani nini. Yaani watu wana makazi, hawa vijana hawana kazi. Sikiliza nyinyi vijana, sikiliza. Nategera benyi. Hawa vijana hawana kazi. Mheshimiwa Rais anang'ang'ana na mimi nimo. Tunang'ang'ana tuweke nafasi za kazi. Badala yake mtu analipwa mshahara na hawa wananchi hawa, alafu anakuja kubomoa biashara ya mtu. Unabomoa, unachukua pombe, pombe. Yani amaro kumbafu kayungo goingo acha kuita abantu bande hapa. Pombe, pombe. Then una collude na watu hapo, enda bomoa huko, fanya hivi, cause insecurity so that ionekane we are relevant. Wakuria hawa wamekubali usalama hawa. So nataka nikuombe Bwana IPOA, hatutaki kufanyiwa ule mchezo wa kawaida ati uchunguzi unaendelea. Mambo ya uchunguzi yaendelee ni sawa, lakini tunataka kuona matokeo. Huyo bwana wao walikuwa watatu wakifukuza huyo kijana, wote waondolewe bunduki. Wewe commissioner, wachana na hiyo mchezo ya kusema ati mtu mmoja. Wote waondolewe bunduki zote, wawe arrested. Investigation inaendelea kama raia wa kawaida, wawe arrested kama jinsi wengine. Why are they so special? Mimi ninachojua ni kwamba ukiwa wewe ni mwizi, wewe umeua, ukifanyiwa uchunguzi wa aina yoyote ile, kwanza kitu cha kwanza unachofanyiwa, hata kama wewe ni civilian uko na bunduki, kitu cha kwanza common sense ni kuku disarm usiwe na bunduki, kwa sababu wewe ni hatari. Jambo la pili, unaondolewa uniform usije ukaitumia kunyanyasa wananchi. La tatu, unashikwa, unawekwa ndani, unawekwa mashtaka. Hata kama itabainika sio wewe, si utaondolewa?
Kwa nini usishikwe kama raia wa kawaida? Kwa sababu wewe ni hatari kwa hao wananchi hawa. Kwa hiyo mimi sio expert, lakini nakwambieni common sense ya hawa wananchi hawa. Wanataka kusikia kwamba mtu one amekuwa disarmed, two ameondolewa uniform, three amekuwa arrested, ako ndani. Sio kutuambia tu kwamba ati yako umuhimu, alafu mwisho sisi sasa kwanza tuna majonzi sana. As Senior Assistant Inspector General of Police Gitiba amelala, tunamlaza, the senior most Kuria person wa polisi tunamlaza Ijumaa hapa. Wakubwa wote wa polisi watakuwa hapa kwa haraka. Tuna uchungu huo. He was a fine officer. Alikuwa police officer mzuri sana. Very good police officer. Nataka niwaombe nyinyi wananchi muvumilie. Ategera tubike abantu beitu mumura weitu mukari weitu tumubike ng'ora. Lakini na nyinyi fanya uchunguzi wakati hao maofisa wako ndani. Hii story mrefu hii kando kando hapo achana nayo. Then tunataka independent pathologist awe hapa siku ya kufanya upasuaji wa mwili wa marehemu, awe mtu ambaye familia, an NGO, tunataka independent pathologist. Mtu anasimama hapa OCPD mzima anatuambia kwamba alipiga majambazi kwa kifua, na sisi wote tunajua amempiga kwa mgongo, risasi inatokea hapa, tena risasi mbili. Yeye anasema kuna moja ilipita hapa, anajuaje? So hatutaki mambo ya kuhadaiwa hapa. OCPD amezoea sana, kukipatikana shida na polisi wake anajikimbisha haraka haraka, anasema oh, we swung into action, kulikuwa na watu sijui 10 na ngapi, oh, ulikuwa we have been investigating them. Uongo mtupu. Sisi hatuna matatizo na mtu yoyote, hatukumwajiri kazi, sisi hatuna uhusiano naye. Uhusiano wetu naye tu ni kwamba tunalipa kodi, analipwa mshahara. Na sisi tunasema kwamba kwa sababu hilo ni jukumu letu, tunasema kwamba officers sio wachache, ni wengi. Watu waondoke, waje wengine. Na ule mchezo juzi Isibania wakaondolewa, Isibania wakakuja kuwekwa hapa. This is not a dumping ground. Hii sio dumping ground. Hii sio dumping ground ya mtu yoyote ameshindikana sijui wapi. Walevi wote ambao ni chakari wako hapa. Kuna mtu hapa anaambiwa anaitwa senior. Ameishi hapa miaka sijui 20 sijui ngapi. Walevi tupu. Kazi yao ni kuzunguka zunguka hapa na mambo ya ulevi. Mimi nataka nimalizie kwa kuzungumza na nyinyi wananchi. Amontegera bantu. Keno kigireni mukiri ehatueno kuna muneno. Ngukugira manyinga gumorogi mero tegara igwe. Maranyugwa buya sana. Otunande mbasabe. Penyu anatugoterega na kuruhanu. Kwanza huyu bwana wa IPOA atatuambia hiyo sheria inayosema nini kuhusu kushikwa kwa hao mabwana. Na huyu DCC atuambie kwamba watu wameshikwa. Tukishapata taarifa hiyo, ninawaomba mtawanyike. Twende nyumbani. Tuendelee na shughuli zetu. Montegere buya sana. Ndanyore mwana tuna igatofauru nigo turai. Lakini ama tunga tusari bacha goko sari ubushahidi. Baraturekera rekera hano baite abantu bande kihara bakora isibani. Omanye nembe bara baisibani tegento gekabai. Na ni kwa sababu wananchi waliingia hamaki wakachukua sheria mikononi mwao. Hiyo inapatia hawa watu excuse nzuri sana ya kukwepa sheria. Na sisi kama wanafikiria watakuja hiyo barabara, wameanguka. Hatutavunja sheria. Hatutavunja sheria. Tutaambatana na hao watu kotini, kila sehemu tutaambatana na wao. Haki ya huyu bwana, huyu ndio Mkuria wa mwisho watakuwa wameua hapa. Munyi buya sana na montegere na montegere ngane. Na pia Benyu pia mbasabe. Ntono obosani no bosani ni gento ekiya. Lakini tomahero obosani bora bogotorenteraga ngagano. Turaigwerana bantu baitu. Mana mbe sasa oroche bara torenge basani babo hano tore na bara tutarenge basani babo hano tore. Sibonsu ntuigura bobe bigo mwana waitu akoreke. Obosani bwa musirikare nubuya lakini babo kiasi. Turaigwerana. Unakuwa na mpaka. Kori batakacha bagosoma igararo nigo bakurusia omogeikoro. Turaigwerana. Igo mbasabe omoyo muya no mwana wenyu na unine mbahanchire ne narimburirga ni chahano kama igano ndahike hano ko hasira naye nayo te ndakore gento ngatanga na president mwene nangere kumunyora ngasukumana na Kindiki ngasokia ngasukumana na Omolo pano bonso moko mahano kila gento kikaanza kogenda hano. Namba shukuru sana DCC County Commissioner alikuwa hapa jana, mkamsikiliza, na washukuru sana. Muendelee kuheshimu viongozi wenu kwa sababu wana nia nzuri. Sio kila mtu mbaya, wengi wana nia nzuri na wangependa kwamba jambo hili litatuliwe. Kwa hivyo niwaombe kwa heshima. IPOA wameomba hivi, watakuwa na familia, watarecord statement, watakuwa na vile vile na wale watu ambao walikuwa karibu karibu, eyewitnesses, na vile vile pia wao watatuambia utaratibu zingine. Na pia tunavyozungumza na nyinyi, hawa mabwana wa IPOA wamejaa Kegonga. Hivi tunazungumza na nyinyi, wanachukua taarifa kila mahali, they are investigating. Muwape nafasi wafanye kazi yao. Kitu tu tunataka kuomba huyu bwana, na nataka asimame hapa waangalie kwa macho, haki ya mtoto wetu lazima ipatikane, lazima ipatikane, lazima ipatikane. 33 years old, mtu ametrain anangoja kuajiriwa mwalimu, hapo ukipiga hasara hiyo, yaani ukiiongeza hiyo hasara, sio kitu cha kuchekachekea tu hivi, na sio kitu cha watu kurusha rusha hapa ati DCC anatuambia ati watu wamejiandaa kutupiga. Si akuja tupige. Kwa sababu akitupiga atanona, sio? Yeyote ambaye anafikiria kwamba nguvu zake ziko kwa bunduki, yani angalia kwa macho. Wewe si mwanaume sana, sasa umejiweka bunduki pale unangoja kutupiga. Tupige. Tupige. Una watoto, una mke, una familia. Alafu unajifanya kifua hapa kwamba umejiandaa kutupiga. Atufanye nini wewe commissioner? Wangetufanya nini hao? Kuna mtu anaitwa Ceausescu, alikuwa rais wa Romania. Nenda soma ni nini ilifanyika. Alikuwa rais. Aliua alioua, mwishowe wananchi walimshika na mkono hivi wakamrarua. So don't ever threaten my people. Usiwahi kutisha watu wangu kwamba utawapiga risasi. Don't. Usiwahi. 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 We have seen powerful people and they all come down. Usiwahi kutuambia kwamba uko na bunduki. Kuja zungumza na sisi vizuri hapa. Sisi hatuna shida. Usituambie kwamba watu wanajiandaa, watufanye nini? Kwa hivyo huyu bwana wa IPOA atazungumza mara ya mwisho, atuambie order, yani orodha ya jinsi mambo yatakavyoenda. Na mimi sitaruhusu mtu mwingine kuzungumza. Baada ya hapa nitawaombeni, nikiwemo mimi, tuondoke, tuache uchunguzi ukiendelea. Lakini my brother, watu wa IPOA, hakika mkitufanyia mchezo pia tuheshimiane. Nataka munipe nafasi. DCC ametumwa hapa na President William Samoei Ruto. Huyu ni agent wa president huyu. Ingawaje kuna tatizo ambaye tunaona sisi, lakini ni agent wa president. Kwa hivyo tutamsikiliza. Kuna utepetevu umeendelea hapa.
Huwezi kuua mtu, unajulikana umeua mtu, alafu bado uko na silaha. Wewe ndio unaongoza kikosi cha kufukuza wananchi ambao wanalalamika. Kwa hivyo, na unarushia watu matia gas. Kwa hivyo hiyo tumeona na kwenye clip na wewe umeziona. Nimekuuliza leo asubuhi, huyo ofisa amechukuliwa hatua gani? Hiyo ndio wananchi wanataka kujua. Hatua gani? Hatua gani?
Halo, wacha tutulie. Kweli mheshimiwa amesema mimi ni agent ya Office of the President here, na heshima kama iko vile mheshimiwa ameuliza, ni kweli tuliongea na mheshimiwa asubuhi, na jana tulikuwa na county commissioner here tukiongeleza nyinyi na tukiombeleza pamoja. Haya, asubuhi mimi nilitoka nikakuja kwa ofisi, kutoka kwa ofisi yangu nikaenda mpaka kwa polisi. Of course tukapata polisi walikuwa wamejiandaa, lakini sasa mimi mwenyewe, haya, ndio hiyo inakuja, ndio hiyo inakuja. Haya, asubuhi nikakuja pale, nilipata yeye na bunduki na nikapata yeye na tear gas kama mbili, lakini I made sure that he was disarmed and amewekwa ndani akae huko tukingoja. So mheshimiwa, that one, hiyo mimi nilifanya mimi mwenyewe na mtu hana bunduki. Mimi ndio nimenyang'anya 3 G3 na nini mbili nini tatu. Sasa relax, kila kitu itafuata sheria, na ndio sababu sasa tumesanyana hapa wote, ndio justice ipatikane kwa familia. So hiyo ndio vile nimefanya na imetendeka.
Asante sana. Sasa sikiliza, wananchi, naomba mnisikilize. Naomba mnisikilize. Naomba mnisikilize, naomba mnisikilize. Hatutaki kupatia mtu nafasi yoyote aponyoke sheria. Unanielewa? Tukiendelea jinsi hii, tunasaidia mtu kuponyoka sheria. Na huyo mtu kama ataua mtu mwingine, itakuwa ni kwa sababu hawa wamemwachilia kuua mtu mwingine. Sisi hapa Kuria, huyo ndio Mkenya wa mwisho ambaye huyu bwana ameua, na washirika wake wale wawili. Kuna mama, tuliambiwa kuna askari mama alikuwa anamfuata kijana mwingine, ndugu yake na huyu marehemu, anamfuata kumpiga marisasi kwenye nyumba ambayo haijakamilika pale, na yule afisa waliyekuwa naye. Tunataka kusikia majina yasiyopungua manne matano, sio mtu mmoja. Tunaelewana vizuri? Bas, sasa ngoja, ngoja. Watu hawa wanawajua. Huyo bwana hakuwa peke yake. As you disarm huyo ambaye risasi yake ilifeta liliua kijana yetu, you must disarm huyo. Mmesema nani? Mwingine nani? Mwingine? Ochichi, Abdi na nani? Na Kang'ethe. Na OCPD. Sasa sikiliza, na ninajua ninakuwa recorded hii na itafika kwa president hii. Mimi kitu sitakubali hapa. Sitakubali. Sikiliza.
Takirambo.
Sikiliza.
Mheshimiwa yuko hapa, mnyamaze atueleze, yeye amekuja kutatua tatizo.
Kitu mimi sitakubali. Kitu mimi sitaki kukubali. Sikiliza, sikiliza. Hautalenga mtu mmoja tu na kituo cha Kegonga kimeoza, alafu unafikiria utatusaidia. Hautusaidii. Na sisi hatusemi wafutwe kazi kwa sababu hatuna nguvu hizo. Sisi tunasema wataondoka hapa, kitumbua chao kitaingia motoni, kitaingia mchanga huko mbele mbele huko. Lakini hapa Kuria Hauwezi ukatuua kiholela, na nataka na munisikilize vizuri, hautaua Wakuria hapa kiholela, haitawezekana. Hauwezi kuweka mtu mwalimu kijana mdogo unamgeuza jambazi sugu, umekuwa ukimtafuta miaka. Hakuna kitu kinaghadhabisha kama senior police officer ambaye tumeheshimu hapa, amekaa karibu miaka 7 sasa hapa, anasingizia mtoto mdogo miaka 30, mwalimu anangoja kuajiriwa kazi, kwamba amekuwa akimtafuta miaka 15, ni mtu jambazi sugu. Kwa hiyo mimi naachia hapo nikiwaomba kitu kimoja, kwa sababu hatutaki wahalifu hawa walio ambao wamevaa uniform waponyoke sheria. Naomba munisikilize. Kuna mwakilishi wa rais hapa, lakini na mimi pia ni mwakilishi wa rais. Unanielewa? Nataka niwaombe jinsi Mheshimiwa William Ruto anawapenda. Mambo haya nimeongea naye jioni, nimeongea na waziri wake Kindiki, nimeongea na PS Omolo. Ndio maana mumeona hii movement yote imefanyika hapa. Wakati mtu anajificha pale nyuma anasema uongo, na sisi wote tunajua alikuwa mlevi hapa, anakunywa pombe, anapigana ovyo hapa. Akishamaliza kupigana umambo ya ukipumbavu hapa, anajikuta kwamba sasa nia yake sasa auwe watu wengine huku. Tunajua hiyo. Wananchi hawa sio wajinga. Nyinyi maafisa wa IPOA, nataka niwaombe. Sisi hatuna nguvu. Sisi hawa hatuna nguvu. Kazi yetu tu ni kuwachagua viongozi. Tumemchagua Mheshimiwa Rais atuongoze. Na wewe ufanye uchunguzi wako. Kuria hii ilikuwa na matatizo mengi sana. Mheshimiwa Rais alikuja kwa kiwanja hapa tu, hapo hapo, akazungumza na hawa vijana na wengine wengi, akatuomba tuachane na maneno ya fujo, tuachane maneno ya kuiba ng'ombe, cattle rustling ikaisha. Akatuomba tuachane na maneno ya kutengeneza. Yule anayekuambieni kwamba Mkuria hapa ana tatizo ya bunduki ya polisi, huo ni mshenzi, ni muongo. Hawa tulikuwa tunatengeneza bunduki zetu sisi hapa. Kwa hiyo tuliambiwa tuachane na hiyo, tuishi maisha ya kisasa, tukawacha. Tuliwacha kwa sababu Mheshimiwa Rais alituambia hii sio njia ya kutembea. Jinsi tu anavyotembea Pokot na sehemu zingine Turkana na kwingine, anawaambia wale watu. Na nitumie nafasi hii pia kuwaomba wale ambao ni wa Pokot, wale wa Turkana na wengine ambao bado wanafanya mambo ya aina hiyo, waige kutoka kwa Mkuria. Rais alikuja hapa akiwa deputy, akatuambia wachana na hii maneno, sio maisha mazuri. Tangu tuliwacha hiyo, mji wetu umekua. Sisi tukabembelezana, tukachukua pesa ya CDF 57 million shillings, labda sasa inafika 60 million. Tukajenga hii police station. It is the best police station in the entire Migori County. Tumetoa kwa pesa yetu ya CDF. Sisi ndio tulipenda polisi waje hapa kwa sababu tulitaka amani. Hatuwezi kujenga the best police station in the entire Migori County. Nafanya uchunguzi wako. Tunachukua 60 million shillings za CDF, pesa ya Wakuria ingeenda kujenga mashule yetu. Tukajenga police station, tukifanya urafiki hawa maaskari hawa. Juzi hapa wakati watu wameleta shida hapa Sirari, vijana wetu hawa ndio walisaidia kupatikana kwa wale watu waliua yule Mwangi yule pale Sirari. Hawa vijana wetu hawa unaodharau hawa. Na wakapatia the same police officer hiyo information, huyo bwana akashikwa, ameuawa juzi. Wakuria hawa wanashirikiana na polisi kuleta usalama, kwa sababu Wakuria hawa wanaelewa kwamba usalama ni wao kwa faida yao. Sisi tuko busy, tunaenda shamba, tuna mifugo yetu, tuna mambo yetu tunafanya. Haiwezekani, haiwezekani kwamba kwa hayo yote mazuri tunayefanya, tumejenga police station nzuri, tumeweka mapolisi hawa kwa urafiki. We are the ones giving them information. Uhalifu uteremke ni kwa sababu hawa wananchi wameamua kuambia mapolisi information. We give them information.
Ikiwa sisi tunapeana information ili amani iwepo, security iwepo, inakuwaje sasa umekuja umeshiba vinono vya Wakuria? Sasa unaanza umetuona sisi ni wajinga. Unaanza kutembea kwa kama ni pombe umetamani sana. Kwa sababu gani usinunue pombe unakula mshahara wewe? Kwanza wananchi hawa ndio wanakuajiri wewe, wanakulipa mshahara. Badala ya kuchukua pesa yako ununue hiyo pombe ambayo umependa, unaingia kwenye bar, unaanza kubomoa counter, unachukua pombe, pombe tu. OCPD unatuma vijana kuja kuchukua pombe kwa mabaa. OCS ndio hao wanaotajwa, huyo anaitwa nini huyo Ochichi sijui nani nini. Yaani watu wana makazi, hawa vijana hawana kazi. Sikiliza nyinyi vijana, sikiliza. Nategera benyi. Hawa vijana hawana kazi. Mheshimiwa Rais anang'ang'ana na mimi nimo. Tunang'ang'ana tuweke nafasi za kazi. Badala yake mtu analipwa mshahara na hawa wananchi hawa, alafu anakuja kubomoa biashara ya mtu. Unabomoa, unachukua pombe, pombe. Yani amaro kumbafu kayungo wengo koracha kuita abantu bandera. Pombe, pombe. Ana maduka wanabomoa. Then una collude na watu hapo, enda bomoa huko, fanya hivi, cause insecurity so that ionekane we are relevant. Wakuria hawa wamekubali usalama hawa. So nataka nikuombe Bwana IPOA, hatutaki kufanyiwa ule mchezo wa kawaida ati uchunguzi unaendelea. Mambo ya uchunguzi yaendelee, ni sawa, lakini tunataka kuona matokeo. Huyo bwana wao walikuwa watatu wakifukuza huyo kijana, wote waondolewe bunduki. Wewe commissioner, wachana na hiyo mchezo ya kusema ati mtu mmoja. Wote waondolewe bunduki zote, wawe arrested. Investigation inaendelea kama raia wa kawaida, wawe arrested kama jinsi raia. Why are they so special? Mimi ninachojua ni kwamba ukiwa wewe ni mwizi, wewe umeua, ukifanyiwa uchunguzi wa aina yoyote ile, kwanza kitu cha kwanza unachofanyiwa, hata kama wewe ni civilian uko na bunduki, kitu cha kwanza common sense ni kuku disarm usiwe na bunduki, kwa sababu wewe ni hatari. Jambo la pili, unaondolewa uniform usije ukaitumia kunyanyasa wananchi. La tatu, unashikwa, unawekwa ndani, unawekwa mashtaka. Hata kama itabainika sio wewe, si utaondolewa? Kwa nini usishikwe kama raia wa kawaida? Kwa sababu wewe ni hatari kwa hao wananchi hawa. Kwa hiyo mimi sio expert, lakini nakwambieni common sense ya hawa wananchi hawa. Wanataka kusikia kwamba mtu one amekuwa disarmed, two ameondolewa uniform, three amekuwa arrested, ako ndani. Sio kutuambia tu kwamba ati yako umuhimu, alafu mwisho sisi sasa kwanza tuna majonzi sana. As Senior Assistant Inspector General of Police Gitiba amelala, tunamlaza, the senior most Kuria person wa polisi, tunamlaza Ijumaa hapa. Wakubwa wote wa polisi watakuwa hapa kwa haraka. Tuna uchungu huo. He was a fine officer. Alikuwa police officer mzuri sana. Very good police officer. Nataka niwaombe nyinyi wananchi muvumilie. Ategera tubike abantu beitu mumura weitu mukari weitu tumubike ng'ora. Lakini na nyinyi fanya uchunguzi wakati hao maofisa wako ndani. Hii story mrefu hii kando kando hapo achana nayo. Then tunataka independent pathologist awe hapa siku ya kufanya upasuaji wa mwili wa marehemu, awe mtu ambaye familia, an NGO, tunataka independent pathologist. Mtu anasimama hapa OCPD mzima anatuambia kwamba alipiga majambazi kwa kifua, na sisi wote tunajua amempiga kwa mgongo, risasi inatokea hapa, tena risasi mbili. Yeye Anasema kuna moja ilipita hapa, anajuaje? So hatutaki mambo ya kuhadaiwa hapa. OCPD amezoea sana, kukipatikana shida na polisi wake anajikimbisha haraka haraka, anasema oh, we swung into action, kulikuwa na watu sijui 10 na ngapi, oh, ulikuwa we have been investigating them. Uongo mtupu. Sisi hatuna matatizo na mtu yoyote, hatukumwajiri kazi, sisi hatuna uhusiano naye. Uhusiano wetu naye tu ni kwamba tunalipa kodi, analipwa mshahara. Na sisi tunasema kwamba kwa sababu hilo ni jukumu letu, tunasema kwamba officers sio wachache, ni wengi. Watu waondoke, waje wengine. Na ule mchezo juzi Isibania wakaondolewa, Isibania wakakuja kuwekwa hapa. This is not a dumping ground. Hii sio dumping ground. Hii sio dumping ground ya mtu yoyote ameshindikana sijui wapi. Walevi wote ambao ni chakari wako hapa. Kuna mtu hapa anaambiwa anaitwa senior. Ameishi hapa miaka sijui 20 sijui ngapi. Walevi tupu. Kazi yao ni kuzunguka zunguka hapa na mambo ya ulevi. Mimi nataka nimalizie kwa kuzungumza na nyinyi wananchi. Amontegera bantu. Keno kigireni mukiri ehatueno kuna muneno. Ngukugira manyinga gumorogi mero tegara igwe. Maranyo buya sana. Kunande mbasabe. Penyu anatugoterega na kuruhanu. Kwanza huyu bwana wa IPOA atatuambia hiyo sheria inayosema nini kuhusu kushikwa kwa hawa mabwana. Na huyu DCC atuambie kwamba watu wameshikwa. Tukishapata taarifa hiyo, ninawaomba mtawanyike. Twende nyumbani. Tuendelee na shughuli zetu. Montegere buya sana. Ndanyure mwana tuniga tofauru nigo turai. Lakini ama tunga tusari bacha goko sari ubushahidi. Baraturekera rekera hano baite abantu bande kara bakora isibani. Omanyene mbe bara baisibani tegento gekabai. Na ni kwa sababu wananchi waliingia hamaki wakachukua sheria mikononi mwao. Hiyo inapatia hawa watu excuse nzuri sana ya kukwepa sheria. Na sisi kama wanafikiria watakuja hiyo barabara, wameanguka. Hatutavunja sheria. Hatutavunja sheria. Tutaambatana na hao watu kotini, kila sehemu tutaambatana na wao. Haki ya huyu bwana, huyu ndio Mkuria wa mwisho watakuwa wameua hapa. Munyigwa buya sana na montegere na montegere ngane. Na pia penyu pia mbasabe. Ntono bosani no bosani ni kintu kia. Lakini to mahero bosani bora bogotore entraganga gano. Turegwera na bantu betu. Mana mbesa soroche bara turenge basani babo hano turi. Na bara tutarenge basani babo hano turi. Sibonsu ntuigura bo baby go mwana wetu akoreke. Obosani bo musirikare nubuya lakini babo kiasi. Turigwerana. Unakuwa na mpaka. Kori batakacha bagosomega roro nigo bakurusia omogekoro. Turaigwerana. Igo mbasabe omoyo muya no mwana wenyu na unine mbahanjere ne nari mburuganie nicha hano kama igano ndahike hano ko hasira naye naye nakore ngatanga na president ngora ngasukumana no bwa Kindiki ngasokia ngasukumana no Omolo bano bonso moko mahano kila gento kikaanza kogenda hano. Namba shukuru sana DCC County Commissioner alikuwa hapa jana, mkamsikiliza, nawashukuru sana. Muendelee kuheshimu viongozi wenu kwa sababu wana nia nzuri. Sio kila mtu mbaya, wengi wana nia nzuri na wangependa kwamba jambo hili litatuliwe. Kwa hivyo niwaombe kwa heshima. IPOA wameomba hivi, watakuwa na familia, watarecord statement, watakuwa na vile vile na wale watu ambao walikuwa karibu karibu, eyewitnesses, na vile vile pia wao watatuambia utaratibu zingine. Na pia tunavyozungumza na nyinyi, hawa mabwana wa IPOA wamejaa Ikegonga.
Hivi tunazungumza na nyinyi, wanachukua taarifa kila mahali. They are investigating. Muwape nafasi wafanye kazi yao. Kitu tu tunataka kuomba huyu bwana, na nataka asimame hapa waangalie kwa macho. Haki ya mtoto wetu lazima ipatikane. Lazima ipatikane. Lazima ipatikane. 33 years old, mtu ametrain anangoja kuajiriwa mwalimu, hapo ukipiga hasara hiyo, yaani ukiiongeza hiyo hasara, sio kitu cha kuchekachekea tu hivi. Na sio kitu cha watu kurusha rusha hapa ati DCC anatuambia ati watu wamejiandaa kutupiga. Si akuja tupige. Kwa sababu akitupiga atanona, sio? Yeyote ambaye anafikiria kwamba nguvu zake ziko kwa bunduki, yani angalia kwa macho. Wewe si mwanaume sana, sasa umejiweka bunduki pale unangoja kutupiga. Tupige. Tupige. Una watoto, una mke, una familia. Alafu unajifanya kifua hapa kwamba umejiandaa kutupiga. Atufanye nini wewe commissioner? Wangetufanya nini hapa? Kuna mtu anaitwa Ceausescu, alikuwa rais wa Romania. Nenda soma ni nini ilifanyika. Alikuwa rais. Aliua alioua, mwishowe wananchi walimshika na mkono hivi wakamrarua. So don't ever threaten my people. Usiwahi kutisha watu wangu kwamba utawapiga risasi. Don't. Usiwahi. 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 We have seen powerful people and they all come down. Usiwahi kutuambia kwamba uko na bunduki. Kuja zungumza na sisi vizuri hapa. Sisi hatuna shida. Usituambie kwamba watu wanajiandaa, watufanye nini? Kwa hivyo huyu bwana wa IPOA atazungumza mara ya mwisho, atuambie order, yani orodha ya jinsi mambo yatakavyoenda. Na mimi sitaruhusu mtu mwingine kuzungumza. Baada ya hapa nitawaombeni nikiwemo mimi, tuondoke, tuache uchunguzi ukiendelea. Lakini my brother, watu wa IPOA, hakika mkitufanyia mchezo,
Kifo cha Samuel Kimeru will not go in vain. Kifo chake will not go in vain. The death of Samuel Kimeru will not go in vain. This is the last incident, as the MP has said, that we are witnessing in Kegonga. Tuko hapa wengi, tunaenda kufanya uchunguzi yetu. We are giving you an assurance that tunaenda kumaliza uchunguzi by close of business tomorrow. Tutakuwa tumemaliza uchunguzi yetu kesho. Kile itakuwa imebaki ni kufanya postmortem examination ambayo mheshimiwa amesema kutakuwa na yule pathologist wa familia. After that, we will forward our file to the relevant office of the DPP and we'll have the suspect officers arraigned in court to face trial. Poleni sana, and we are assuring you of independent inquiry. We are assuring the family of justice, and be rest assured that IPOA is here to fight for your rights. No police officer should misuse his firearms against any civilian and an armed member of the public. This is going to be the last we are going to witness in this area. We assure you as an authority. Poleni.
kwa sababu ya kuchukua DCI na nani wanafanya uchunguzi. Wakimaliza tu, na commissioner, you make sure this happens. Immediately you release pikipiki za hawa vijana hawa. Because there is no point ya kuendelea kuiweka pale. County Commissioner alisema hivyo jana jioni tulipozungumza naye, amesema kwamba DCI wameomba kwamba waitumie kufanya uchunguzi. Wakimaliza tu, hata nyinyi mnajua hiyo ni procedure. Immediately ikimalizika utarudishiwa na hakutakuwa na madai yoyote. Bono mbasabe bana betu. Ahano mwaya tokora mirimo. Muranye kwa bana betu. Na mobene ngora turamukora mugako no mugaka sasa. Mono wemeka na gengera yo no mugaka. Twachito mukora mazishi ameya. Titorarebe iri hakirera ritigai. No monto toranda memba hata wonso mokaya muburira kana nke wari gutuna. Turaigwa bana betu. Ona tainyu kendaka tuliza tu.
Tutaraboba tore noko batuhanchire. Waigure batangate benyu bano bonsi kibiriti mwenyahiri bano bonsi to bano shantawa nabo muntu hano muntu atahano moba abo baranda bano hakuna mtu mwoga hapa. Ni heshima tu nayo.